Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, kabisa, tarehe ni 25 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ni gazeti ambalo linadili na Mwana Spoti, mambo ya michezo. Mwana Spoti lenyewe hili gazeti kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi aja na jambo lake. Huyo ni Nabi aja na jambo lake. Ni lipi? Ukizama ndani gazeti la Mwana Spoti utapata taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau ligi kuu bara siku ya Ijumaa ni Ruvu Shooting vs Kagera Sugar, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, hapa nasema kwamba imenoga Yanga, huyo ni beki tegemeo, star huyo amekuwa tegemeo kikosini Msimbazi msimu huu. Inanoga hiyo ni Yanga wanaye. Okay, Simba wao wacheza akili nyingine da. Ni ipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau Simba vs Alauzi, mechi itapigwa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Okay, kipa Azam avunja ukimya. Kipa Azam avunja ukimya. Hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti inaendelea kutujuza hivyo kwamba usajili KD afunguka mazito Simba Sports Club. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 8. Okay, Benzema naye yamemkuta huko wapi? Huyo ni Benzema kwamba naye yamemkuta. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Tuachane na gazeti la Mwana Spoti, twende tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba shahidi adai picha za CCTV zimemvuruga. Hiyo ni kesi ya Sabaya. Shahidi adai picha za CCTV zimemvuruga. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mwananchi bado inatujuza kwamba serikali yaingilia kati kupanda bei ya vifaa vya ujenzi. Hiyo ni serikali yaingilia kati kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa nasema kwamba Makala, hali ya maji tumwachie Mungu. Huyo ni Makala asema hali ya maji tumwachie Mungu, asema kilichobaki ni kuomba Mungu mtahani, hali bado ni tete. Okay, naam. Hapa nasema mzee matatani kwa kujenga kaburi njiani. Huyo ni mzee matatani kwa kujenga kaburi njiani. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Hapa nasema waliopata ujauzito kufeli mitihani wapewa ahueni. Hiyo ni waliopata ujauzito kufeli mitihani kupata ahueni. Okay, naam. Ongezeko la wanafunzi sekondari mjadala. Huyo ni Ummy Mwalimu asema lazima wote waanze CWT, yataka ajira mpya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti la Nipashe ndilo nakuletea hapa mezani. Nipashe nalo linatupasha vipi? Kurasa zake za mbele hapa linasema kwamba mkuu Tazara akana kupokea mshtakiwa katika kesi ya Mbowe. Hiyo ni mkuu wa Tazara akana kupokea washtakiwa kesi ya Mbowe. Hapa nasema wanaopewa ujauzito sasa kurudi shuleni. Hiyo ni waziri Ndalichako asema wanaopewa ujauzito sasa kurudi shuleni, wamepewa ruksa hiyo kurudi shuleni katika masomo maalum. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Yaliyomo katika gazeti la Nipashe utapata hii habari ya shahidi aeleza sababu za kutoa milioni 90. Hiyo ni shahidi wa 30 wa Jamhuri ya Muungano. Huyo ni Francis Maroko mwenye umri wa miaka 44 katika kesi ya uhujumu uchumi. Okay, jambazi auawa baada ya kuporwa ya kupola kituo cha mafuta. Huyo ni jambazi auawa baada ya kupola kituo cha mafuta. Ni wapi nilikuwaje? Taarifa pia utaipata katika gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 3. Okay, Makala anayasema maji bado shida, ataka maombi mvua inyeshe. Okay, huyo ni Makala asema hali bado ni tete, kwa hiyo ataka maombi ya mvua inyeshe nayo yahusike. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Aucho aituliza Dar es Salaam Yanga Africa, Chama naye atoa msimamo. Sasa ataka kuvunja mkataba wake Morocco ili kutua tena nchini kukipiga. Okay, hiyo ni Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hapa anasema Pablo aisoma Red Arrows afunguka. Huko zikiwa zimebakia siku 3 kabla ya kukutana na Red Arrows ya Zambia kwenye mechi ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco asema anahitaji kuongeza umakini kwenye kikosi chake ili kuhakikisha wanasonga mbele katika michuano hiyo. Okay, bila kusahau Simba wawakilishi pekee wa Tanzania waliobaki katika mashindano ya wawakilishi pekee wa Tanzania waliobaki katika mashindano ya kimataifa na wanatarajia kukaribisha hiyo Real Red Arrows siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni akizungumza na gazeti hili, Pablo alisema baada ya kuona ubora na udhaifu wa wapinzani wa Red Arrows. Okay, naam, ni gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wote waliofaulu la saba wapangwa kidato cha kwanza. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, uwanja wa ndege nao Zanzibar kutoa huduma za kimataifa. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako Kassim Majaliwa atoa maagizo 6 kukuza ajira. Okay, miaka 60 ya uhuru unasema fursa kibao za elimu, kiwango ujinga cha pungua. Okay, safari za ATCL Kenya kuimarisha biashara na uchumi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2, ambapo sensa kwa maendeleo jiandaeni kuhesabiwa. Kunako sensa maendeleo wasema Watanzania wajiandae kuhesabiwa. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Potino aidengulia Manchester United. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema Yanga hakuna kulala. Yanga hakuna kulala. Huku nako ushindi wa mpa jeuli Pablo. Okay, hilo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani. Twende gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa 20 taasisi za fedha. Okay, huku nako Ndalichako asema kwamba mliopata mimba rudini shuleni, wanaume waliofutiwa mitihani nao kicheko. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huyo ni waziri wa elimu na sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akijibu maswali mbalimbali yaliyoulizwa na waandishi wa habari hapo katika habari picha tukimwona akiwa jijini Dodoma jana wakati akizungumza na mafanikio ya 6 ya elimu ya sayansi na teknolojia kipindi cha miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo asema Ndalichako, mliopata mimba rudini shuleni. So sasa hivi wanarudi shuleni rasmi. Huku nako Rais Samia anawakamilisha uchumi wananchi Mwambe. Rais Samia anawamilikisha uchumi wananchi kule Mwambe. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Sports Leo Tanzania Leo upande wa michezo na burudani inaanza kutujuza kwamba Aucho afunguka hatima yake. Hiyo ni Aucho naye afunguka hatima yake. Huku nako nasemaje, Simba Sports Club takwimu zaibeba Simba kwa Red Arrows. Okay, naam. Katika ndani gazeti lako ili ndani utapata taarifa ya Tyson awa barozi wa bange uko Malawi, bila kusahau Benzema kufungwa mwaka Jela. Okay, Ronaldo naye aweka rekodi mpya UCL. Okay, hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Twende gazeti la Jamvi la Habari, kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kutujuza kwamba mafanikio makubwa sekta ya maji. Hiyo ni Juma Aweso ni waziri wa 15 kusimamia wizara ya maji ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Tanganyika. Katika kipindi chake Ndagu akiwa naibu waziri hadi waziri kamili ameleta mageuzi makubwa kupitia fedha za Uviko 19 ambazo Wizara ya Maji imetengewa bilioni 139.4 itatekeleza miradi 218 ya maji nchini. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Huko nako andeni program za ukuaji ajira Majaliwa. Wasema andaeni program za ukuaji ajira. Hiyo ni Kassim Majaliwa. Waziri Mulamula naye awaishi mabalozi kuunga mkono jitihada za serikali. Huyo ni Waziri Mulamula anasema awasii mabalozi kuunga mkono jitihada za serikali. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Miquissone naye amkingia kifua Luis. Mosimane amkingia kifua Luis Miquissone. Okay, imekuwaje? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Kuna kwa wachezaji Bayern Munich watakiwa wakatwa mishahara kisa chanjo ya COVID-19. Hao ni wachezaji kule katika klabu ya Bayern Munich ambao hawajachanjwa. Semekana wakienda karantini hawatalipwa hizo fedha na timu, watajitegemea wao wenyewe. Huko nako Amri Kiemba, kuna tatizo kubwa Azam Football Club. Momo naye ataka wachezaji waliofungiwa waondolewe adhabu. Huyo ni Amri Kiemba. Asema kuna tatizo kubwa Azam Football Club. Twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba ufaulu darasa la 7 waongezeka. Okay, hiyo ni Ummy Mwalimu. Mwanza nao yakumbwa na uhaba wa damu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mwanza wakumbwa na uhaba wa damu. Kunako Dr. Mwinyi afungua anga Zanzibar. Huyo ni Dr. Mwinyi afungua anga Zanzibar. Miaka 60 ya uhuru, Ndalichako aanika mafanikio sekta ya elimu nchini. Okay, naye Kassim Majaliwa awataka mawaziri wakune vichwa. Hata hivyo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba siku ya Jumapili ni siku itakapocheza mechi ya Simba dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Simba na Red Arrows hesabu zina ongea. Okay, na huku nako Lwandamina achimba mkwala. Ni upi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huko nako kocha Nabi aitorea macho Mbeya Kwanza. Okay, twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa kama unavyoiona katika habari picha linaanza kwa kutujuza kwamba government moves to tame spring price of building material. So the Trade and Industry Minister Kitila Mkumbo says the price of some products has been increased illegally, prompting the government to come up with 5 measurements to address the situations. Okay, naam, inapendeza. Okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyopita siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa tulivu, ikiwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara. Cha kufanya wewe chini ya simu yako hapa kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema mubashara. Unaweza kusomea hivi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na iliyo sahihi na iliyotukuka. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.